Wako ambaye ameishi na ulemavu wa miguu anaweza kutibiwa na kurefusha mguu uliofupika hadi ukalingana na mwingine.
Kisha uishi maisha ya kawaida bila ulemavu.
Hili linawezekana, mtazamaji, kwa madaktari katika hospitali moja huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambao wamepata suluhu ya kudumu ya kurekebisha ulemavu huo kwa watoto na hata watu wazima.
Na John Wanyama ana kina taarifa hiyo.
Muda mrefu Pascaline Cherop hakutarajia siku kama hii ya leo ingewadia kutumia miguu yake yote miwili kutembea, kwani mmoja ulikuwa umelemaa, na hapa kwa mwendo wa aste aste anajaribu kutembea kwa mara ya kwanza, huku akiwa na matumaini kwamba hatimaye kuna nuru kizani na matatizo ya kuwa na mguu mmoja mfupi na mwingine kupinda atayatia kwenye kaburi la sahau hivi karibuni.
My leg was short and na ilikuwa imekunjika
She's walking better, she's getting a little bit of length, but we are still pretty early in her program.
Na sasa kifaa hichi ndiyo tumaini kuu, kifaa ambacho kwa ukaribu huenda kikakutishia, kikiwa na sehemu hii ya chini ya mguu ambayo tulitaka kukifahamu kwa undani.
We can actually nowadays with the current technology be able to put a special kind of fixator called the Tyler special frame, which will slowly lengthen the leg so that eventually the patient actually ends up with the two legs equal.
because venye miguu ilikuwa imekaa, it was just a weird thing.
Vyuma hivi vikiwa ndio teknolojia ya kisasa ya kuweza kurefusha mguu wake huu hadi ulingane na mwingine. Hapa hufungwa na kutobolewa ndani ya mifupa yake. Inatisha, lakini daktari anaelezea jinsi teknolojia hiyo inavyofanya kazi.
So that frame has struts. They have 6 struts. So the computer will program and tell the patient, give a patient a program which he will be adjusting every day for the next, for this girl, she'll be corrected for the next 3 months. So she'll have that frame for the next 3 months.
Daktari Lelea anaangalia na kuufunga vizuri, utadhania pengine ni vyuma tu vinafungwa kwenye karakana. Na je, matibabu yanagharimu nini?
So the maintenance is quite tedious. You have to turn the struts daily, and she has a program where she has figures to turn and check that it's accurate every single day.
I hope it's going to be well.
So at the end of those 3 months, the two legs will be exactly the same.
Daktari Lelea anasema teknolojia hii itapunguza pakubwa idadi ya walemavu humu nchini na kuwaona wakirejelea maisha yao ya kawaida na viungo vyao vya mwili. Sasa kuna matumaini kwa Wakenya ambao wanaishi katika hali hii ya ulemavu kwamba huenda suluhu ya kudumu ikapatikana na wao wakaweza kuishi maisha ya kawaida kama Wakenya wengine. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kaunti ya Uasin Gishu.